Kiwango cha baraka za Mungu.
God has been telling me that He wants to bless us as the Church of Jesus Christ.
Mungu amekuwa akiniambia kwamba anataka kutubariki sisi kama kanisa la Kristo.
The blessings of the Lord belongs to the church.
Baraka za Bwana ni za kanisa.
The blessings of God, they are for the children.
Baraka za Mungu ni za watoto.
That is why when the centurion woman came to Jesus,
Ndio maana wakati ule mwanamke alipokuja kwa Yesu,
Mushumani, Hallelujah, came to Jesus to ask for the healing of her daughter.
haleluya, alipokuja kwa Yesu kwa sababu ya uponyaji wa mtoto wake,
Jesus said a word
Yesu akasema kitu,
and said to this woman,
akamwambia yule mama,
"I cannot give the bread of the children to the dogs."
siwezi kuwapa mikate ya watoto kwa mbwa.
And you wonder why Jesus would use a word dog when he's speaking about people.
Na unashangaa kwa nini Yesu alitumia neno mbwa anapomaanisha watu.
The people of Israel
Watu wa Israeli
in the early days,
katika siku za hapo awali
they were equivalent people or the Canaanites with dogs
walikuwa wanafananisha hao watu wengine na mbwa.
because they knew they were not to inherit the kingdom.
Walijua wao si wa kurithi ufalme.
That is why Jesus is telling this woman,
Ndio maana Yesu anamwambia yule mama,
"We value you as dogs
nyinyi nawafananisha kama mbwa
because you don't have part in the kingdom of God."
kwa sababu hamna sehemu katika ufalme wa Mungu.
And the Bible says that outside there, there will be gnashing of teeth and dogs and the other people will be closed outside there.
Na Biblia inasema pale kutakuwa na kusaga meno na mbwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But the woman said,
Lakini yule mama akasema
"Even the dogs
hata mbwa
share the leftovers
wanakula ama kushiriki yale makombo
together with the people that have eaten the real bread."
pamoja na wale watu ambao wamekula mkate halisi.
And that is why Jesus said that I have never seen faith of like this woman in Israel.
Ndiposa Yesu akasema sijawahi kuona tena imani kama ya huyu mama.
Blessings of God are supposed to be given to the church of Jesus.
Baraka za Mungu zinastahili kupeanwa kwa kanisa la Kristo.
Because we are the children of the kingdom.
Sisi ndio watoto wa ufalme,
And whatever our Father is doing is to look for the way to prosper his own children.
na chochote ambacho Baba anafanya ni kuangalia namna ya kuweza kunawilisha watoto wake.
But there are things that will make you receive the blessing.
Receive the blessing.
Lakini kuna vitu vitakusababisha upokee baraka
When you walk in levels of the way you want to be blessed.
unapotembea katika viwango ambavyo unataka ubarikiwe.
I want to show you the first level of blessings in the house of God.
Nataka kuwaonyesheni kiwango cha moja ya baraka katika nyumba ya Mungu.
Let's go to Haggai chapter number 1.
Twende katika kitabu cha Hagai mlango wa kwanza.
Haggai chapter 1, you read verse 5 and 6.
Hagai mlango wa kwanza mstari wa samahani, mstari wa
Tano na sita.
Hagai 1:5-6. Biblia inasema, basi sasa Bwana wa majeshi.
Now this is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. You have planted much, but harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have full.
You put in your clothes, but you are not warm. You earn wages, only to put them in a purse that has holes. This is what the Lord Almighty says. Give careful thoughts to your ways. Go into the mountain and bring down timbers and build my house so that I may pleasure in it and be honored, says the Lord. Hallelujah.
Amen.
When God was speaking through Prophet Haggai,
Mungu alipokuwa anasema kupitia nabii Hagai,
it was a time of celebration.
ilikuwa ni wakati wa sherehe.
The children of Israel have come from captivity.
Wana wa Israeli wametoka matekani
70 years in Babylon.
miaka 70 kule Babeli.
They have been serving other people.
Wamekuwa wakitumikia watu wengine.
A time has come.
Wakati umefika,
They are now back to their place.
wamerudi sasa mahala pao,
They are taking back their possession.
wanachukua nafasi zao.
Hallelujah.
Haleluya.
They have started building their houses.
Wameanza kujenga nyumba zao,
They have started planting in their land.
wameanza hata kupanda katika shamba zao,
They have harvested.
wamevuna,
But there is something that they have forgotten.
lakini kuna kitu ambacho wamesahau.
They have forgotten the house of God.
Wamesahau nyumba ya Mungu.
And this time that God was gathering the children of Israel under Prophet Haggai,
Na wakati huu Mungu alikuwa anawakusanya wana wa Israeli chini ya nabii Hagai,
he wanted to show them why their blessings are not benefiting them.
alitaka kuwaonyesha kwa nini baraka zao hazijawafaidi.
You have planted much,
Mmepanda nyingi ndio,
but you have sown, you have already harvested so little.
mmevuna tu kidogo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You are putting on your clothes.
Mnaweka, mmevaa nguo, mavazi yenu, mnakula, mnakunywa, lakini hamna afya nzuri,
You are eating. You are drinking. But you are not healthy. And they are wondering why.
na wanashangaa kwa nini.
But this time God visited them
Lakini wakati huu Mungu akawatembelea kupitia nabii Hagai
through Prophet Haggai and said, hear the word of the Lord Israel.
na akasema, sikia neno la Mungu Israeli, kuna shida,
There is a problem. You have remembered yourself,
mmejikumbuka peke yenu,
but you have forgotten the house of God.
mkasahau nyumba ya Mungu.
And because of forgetting the house of God,
Na kwa sababu ya kusahau nyumba ya Mungu,
that is why I am giving you whatever you are eating, it is not satisfaction to your life.
ndio maana kile nawapa mule haiwatoshelezi maisha yenu.
The ones that you need is no longer there.
Ile mali mnayohitaji haimo tena.
Even when you get that wages that you are getting, you put them to the pockets, you get torn pockets to put in.
Hata mnapopata ajira yenu mkiweka mfukoni, mnaweka katika mifuko ambayo zimetoboka.
Why?
Kwa nini?
You have forgotten to give to God, not by force, but willingly.
Mmesahau kutoa kwa Mungu, si kwa kulazimishwa, bali kwa kupenda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I'm wondering so much the way we live.
Ninashangaa sana namna ambavyo tunaishi.
It is only in the house of God that harambees have been left.
Ni katika nyumba ya Mungu tu ndio harambee zimesalia.
If you want a small table like this one
Ikiwa tunataka meza kidogo kama hiki
to put on the other side,
kuweka upande huu mwingine,
we have to gather all the women
lazima wamama wote tukuje pamoja
and contribute everyone 5 shillings
na kila mmoja atoe shilingi 5
that we can get a small table like this to put in the house of God.
ili tupate meza kidogo kama hiki kuweka katika nyumba ya Mungu.
And how many of us have these tables in their houses?
Na wangapi wetu tuko na aina hii ya meza katika nyumba zetu?
Who did you call for the harambee to buy one in your house?
Uliita kina nani msaidiane kuchanga hiyo kununua katika nyumba yako?
No one. No one.
Hakuna mtu.
You did it alone.
Ulifanya peke yako.
But in the house of God is the only place
Lakini katika nyumba ya Mungu ni mahali tu
that we have left with some harambees.
ambayo imesalia na harambee.
We are not ready to serve God with what God has given us.
Hatuko tayari kumtumikia Mungu na kile ambacho Mungu ametupatia kwa kupenda.
Willingly. You look at the house of God and see what you see as a need of the house of God.
Unaangalia nyumba ya Mungu na uone kile ambacho utaona kama hitaji katika nyumba ya Mungu,
And you dedicate whatever God has given for you for the house of God.
na unaweka wakfu kile Mungu amekupatia wewe kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
That is why we are living in the first level of blessing in the house of God.
Ndio maana tunaishi katika kiwango kile cha kwanza za baraka katika nyumba ya Mungu.
It is called the bag or the pocket blessings.
Inaitwa baraka za mfukoni.
And you know, the blessings of the pocket,
Na unajua baraka za mfukoni
they don't benefit any other person.
hazisaidii mtu mwingine yote.
When I used to live in the pocket blessing,
Wakati nilikuwa naishi katika baraka za mfukoni,
after you get whatever you get,
baada ya kupata kila ambacho unapata,
you go and do some shopping,
unakwenda kununua vitu,
and then you come home.
kisha unarudi nyumbani,
You were all alone,
mko peke yako,
but you are living as if you are robbed.
unaishi kana kwamba umenyang'anywa.
You take a pen and a paper and start counting again.
Unachukua kalamu na karatasi na unaanza kuhesabu tena.
When I was leaving my house, I had 5,000.
Nilipokuwa natoka katika nyumba yangu nilikuwa na 5,000.
What did I buy?
Nilinunua nini?
You go to the slip of the supermarket,
Naenda katika ile kijikaratasi cha supermarket, unahesabu, una nauli, unahesabu.
you count. Transport, you count. If there is a soda you drank, you count.
Ikiwa kuna soda labda ulikunywa, unahesabu.
And even as you have counted,
Na hata kama umeshahesabu
and you see as if there is a balance in that, in the counting, in your accounts, you still feel as if there is somewhere they did not give you a proper change.
na unaona ni kama kuna mabakio kidogo, bado unajisikia ni kama kuna mahala hawakukurudishia change vizuri,
Because you are living in the pocket blessing.
kwa sababu naishi katika baraka za mfukoni.
You need always to see your pocket with something, even when you have used.
Unataka kila wakati usikie kuna kitu mfukoni hata kama umetumia.
And the Lord is speaking that if you are not going to remember my house,
Na Bwana anasema ikiwa hutakwenda kukumbuka nyumba yangu,
I'm not mean, my children, but I'll give you the pocket blessing
mimi si mchoyo watoto wangu, lakini nitawapa baraka za mfukoni.
where you'll be just toiling with your pocket.
Pale ambapo utakuwa unang'ang'ana tu na mfuko wako.
Women, you'll be toiling with your bag.
Wamama mtakuwa mnang'ang'ana na kile kikapu,
You put it upside down
unaigeuza,
and you shook it to see if there are some coins that have been left inside there.
na unaitingiza uone ikiwa kuna sarufi zingine zimebaki hapo ndani.
Why?
Kwa nini?
Bag, bag, bag blessings.
Baraka za mfukoni,
That is what you are toiling with.
hiyo ndio unang'ang'ana nayo,
Because you have not remembered the house of God.
kwa sababu haujakumbuka nyumba ya Mungu.
When you remember the house of God,
Utakapokumbuka nyumba ya Mungu,
God takes you a bit higher.
Mungu anakuinua juu kidogo,
He removes those blessings of the pocket.
anaondoa hizo baraka za mfukoni.
Even sometimes you go to your pocket, the dresses that you had yesterday, the day after yesterday, and you see money there, even you did not know if they are there.
Hata saa zingine unaenda katika mifuko ama nguo ulikuwa umevaa siku nyingine, unapata kuna pesa tu pale, hata hukujua kama umewacha pale.
Recently, I opened one of my bags.
Hivi karibuni nilifungua begi yangu moja,
It has been hanging there for a time.
imekuwa ikining'inia tu pale kwa muda.
I want now to use it.
Sasa nataka nikitumie.
Therefore, I'm changing from One bag to the other.
Basi nabadilika kutoka kwa begi moja hadi nyingine.
And when I opened my bag, I saw a note of 500.
Na ninapofungua begi yangu nikaona 500 hapo ndani.
I said, this I'm going to take in the house of God.
Hii inapeleka katika nyumba ya Mungu.
It has been there for long. I am not remembering about it. This belongs to God.
Imekuwa pale kwa muda mrefu hata sikumbuki, hii ni ya Mungu.
And I took it to the church.
Na nikaipeleka kanisani.
Because I'm no longer living in the bag blessings.
Kwa sababu siishi tena katika hiyo baraka za begi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when I feel in my heart it is time to bless the Lord, I bless the Lord with what the Lord is speaking about.
Kwa sababu unapojisikia moyoni mwangu kwamba ni masaa ya kumbariki Bwana, na mbariki Bwana na kila ambacho Bwana amenipa.
I don't need somebody to put pressure on me about blessing the house of God.
Sihitaji mtu kuniweka msukumo kuweza kuleta baraka katika nyumba ya Mungu.
You know it is time. No.
Ati unajua ni masaa.
All time is blessing time.
Nyakati zote ni nyakati za kubariki.
Bless the Lord when you feel that you have something to bless the Lord.
Bariki Bwana wakati unasikia kuna kitu unaweza kubariki nalo Bwana.
And you are going to run away from the level of pocket blessing.
Na utakwenda kutoroka kutoka kwa kiwango cha mifuko.
When we are blessed with now the second level, when we come out of the pocket blessing, God takes us to another blessing.
Tunapotoka katika baraka za mfukoni, Mungu anatupeleka kwa kiwango kingine cha baraka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Open your Bibles in the book of First Kings.
Fungua Biblia zenu katika Wafalme wa Kwanza.
The book of First Kings.
Wafalme wa Kwanza.
And we are reading from chapter 17, verse 14 to 16.
Na tunasoma mlango wa 17 mstari wa 14 hadi 16.
For this is what the Lord says, the God of Israel, the jar of flour will not be used up, and the jar of oil will not run dry until the Lord send rains on the land. She went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family. For the jar of flour was not used up, and the jar of oil did not run dry, in keeping with the word of the Lord that spoke by Elijah. Hallelujah.
Amen.
We are going to the second level of blessings.
Tunaingia katika kiwango cha pili cha baraka.
When you go over the pocket blessing,
Unapopita juu ya baraka za mfukoni,
God takes you to the second level.
Mungu anakupeleka katika kiwango cha pili.
It is called the bean blessing.
Inaitwa baraka za pipa.
Yes, the bean blessing.
Baraka za pipa
All the blessings of the jug.
ama baraka za chupa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
This is the second blessing of the house of God.
Hii ndio baraka ya pili ya nyumba ya Mungu.
God is speaking to a woman who is waiting to die.
Mungu anaongea na mama anayengojea kufa.
It was famine in the land.
Kulikuwa na ukame katika nchi.
God has spoken to Prophet Elijah
Mungu ameongea na nabii Eliya
and to go and tell King Ahab,
aende amwambie mfalme Ahabu,
for 3.5 years there will be no rain in the land.
kwa miaka 3.5 hapata kuwako na mvua katika nchi.
Therefore they ate whatever was there.
Basi wakala chochote ambacho kilikuwako,
And everyone is dying
na kila mmoja anakufa
because there is famine in the land.
kwa sababu kuna ukame katika nchi.
This woman who feared God
Huyu mama aliyemhofu Mungu
and now is struggling in life,
na sasa anang'ang'ana katika maisha,
he saw somebody coming.
akamwona mtu anakuja.
This was a prophet.
Huyu ni nabii.
And this man spoke to the woman.
Na huyu mtu akaongea na yule mama na akasema,
and said, "Give me some water to drink."
unipatie maji ninywe.
And therefore, there was no problem in the land for the water.
Basi hapakuwa na shida kwa sababu ya maji.
Therefore, the woman put some sticks down
Basi yule mama akaweka chini kuni
and to go and get some water for the prophet.
ili amtafutie nabii maji.
But before she turned around,
Lakini kabla hajageuka,
the prophet spoke.
nabii akanena,
"Make a small part of bread to me."
unitengenezee kipande kidogo ya mkate.
And the woman turned to the prophet
Na mama akamgeukia nabii,
and said, "I have nothing except a hard flour that we are going to prepare with my son. We eat and wait to die."
sina chochote isipokuwa unga kidogo tu kinatoshea kwa mkono, tutengeneze mkate tule mimi na mtoto wangu alafu tufe.
When I tried to think about what this woman was talking about,
Nilipojaribu kuwaza kila ambacho mama alikuwa anaongelea kuhusu,
he was telling the man of God, we have nothing else, ni kamkorogo. You know, a hard flour cannot make chapati. Is it true?
unajua kiwango kidogo cha unga inatoshea mkono, haiwezi kutengeneza chapati.
Therefore, what is needed is some water, and then you koroga, koro, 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 and then what will come from that, that is what you are calling bread.
Basi kile unahitaji ni kuchangana na maji kidogo na kuikoroga, na kile ambacho kitatokea ndio mkate.
And that is what this woman was ready to go and do.
Na hicho ndicho huyu mama alikuwa tayari kwenda kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
But this man is telling the woman,
Lakini huyu mtu anamwambia yule mama,
start with me.
anza na mimi.
It doesn't matter how small it is,
Haijalishi ni kidogo kiwango gani,
but start with me.
lakini anza na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
I wonder,
Nashangaa
a woman with a child,
mama aliye na mtoto
and this is a man,
na huyu ni mwanamume,
and he's saying, start with me, you eat whatever we have, and then we die with my child.
anasema nianze na mimi alafu tukule tulicho nacho tufe.
Hallelujah.
Haleluya.
But this woman decided,
Lakini huyu mama akaamua,
I'll do as to what the prophet says.
nitasema kama vile nabii, nitafanya kama vile nabii anavyosema.
I'm going to obey the instruction.
Ninakwenda kutii maagizo.
The second level of the blessings of the Lord in the house of God, it is a blessing of obedience.
Kiwango cha pili cha baraka katika nyumba ya Mungu ni baraka zinatokana na kutii.
When you obey the instructions that you are being given by God,
Unapotii maagizo ambayo unapewa na Mungu,
neither through the prophet
ama kupitia nabii,
or through a dream,
ama kupitia ndoto,
or God may speak to you directly,
ama Mungu anaweza kusema na wewe mwenyewe
and He will tell you to do something that you are seeing. This is not usual.
na atakwambia ufanye kitu ambacho utaangalia hii si kawaida.
Do you think it was easy for this woman to part with this handful flour to the man and leave her child to die?
Je, unafikiri ilikuwa rahisi kwa huyu mama kupeana unga kidogo ya mkate kwa huyu mwanamume na mwache mtoto afe?
But because of obedience,
Lakini kwa sababu ya utiifu kitu kikafanyika.
something happened. She went to a level
Alienda katika kiwango
where even if there is famine,
pale ambapo hata kama kuna ukame,
the bin where he used to put that flour,
ile pipa ambayo alikuwa anaweka ile unga
it remained having enough for them every time.
Ilisalia ikiwa na ya kuwatosha siku zote.
But the problem with the bin blessings,
Lakini shida na zile baraka za pipa
they don't benefit any other person except your family.
hazifaidi mtu mwingine yeyote isipokuwa ni familia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And some of us, we are living there.
Na wengine wetu tunaishi hapo.
There is no time you lack for your children.
Hakuna siku utakosa kwa ajili ya watoto wako.
You will eat.
Utakula,
You will do whatever you are doing.
utafanya chochote ambacho unafanya,
But you cannot even give a neighbor,
lakini huwezi kumpa jirani
because it is not enough to go a close neighbor.
kwa sababu haitoshi kumpelekea jirani.
This woman was having enough for the three.
Basi huyu mama alikuwa na ya kutosha kwa watu watatu.
Read the Bible.
Soma Biblia.
The Bible says they had enough each day
Biblia inasema walikuwa na ya kutosha kila siku kwa yule mama mtumishi wa Mungu na mtoto.
for the woman, for the man of God, and for the child. But remember, there is famine.
Lakini kumbuka kuna ukame.
Even neighbors could not get something to eat from that family.
Hata majirani hawangepata kitu ya kukula kutoka kwa hiyo familia.
It was only enough
Ilikuwa tu inatosha
for themselves.
kwa wao peke yao.
Hello?
Hello.
That is why you have enough for yourself, but your family does not benefit from what you have. Your friends cannot benefit from what you have. No one else except the people that are called your family. The immediate family there. They are the only one who can celebrate. But you don't have blessings that can walk above the wall of the family.
Ndio maana uko na kiwango cha kutoshelesha tu ile familia yako, hauna kiwango kingine ya kuvuka mpaka kwenda mahali pengine.
That is why your brothers are still at home.
Ndio maana wandugu zako bado wako nyumbani,
They are not going to school and you are still earning.
hawajaenda shule na bado unapata mshahara.
You try, you try, but nothing happens.
Unajaribu, unajaribu, lakini hakuna kitu kinafanyika.
You pay 1 month, the next month there is no pay.
Unalipa mwezi mmoja, mwezi unaofuatilia hakuna kitu.
Why?
Kwa nini?
Because you are living in the being blessings.
Kwa sababu unaishi katika baraka za pipa.
Why are you not going above the being blessing?
Kwa nini hauendi juu ya baraka za pipa?
Disobedience.
Ni kukosa kutii.
Most of us, we have things that the Lord spoke to us to do or to be doing.
Wengi wetu kuna vitu ambavyo Bwana alituongelesha tuwe tufanye ama tuwe tukifanya,
But you did it for 1 month.
lakini ukafanya kwa mwezi mmoja,
You did it for 1 day.
ukafanya kwa siku moja,
You did it only for that time.
ulifanya tu wakati ule,
But it was a channel and a door for God to open your blessings.
lakini ilikuwa ni chanzo na mlango ya Bwana kufungulia baraka zake, na kisha ukakoma.
And then you stopped. Hallelujah.
Haleluya.
Let me remind you something.
Wacha nikukumbushe kitu.
In the book of 2 Kings,
Katika Wafalme wa Pili,
if you go to chapter 13
ukienda mlango wa 13
and you read verse 14,
na usome mstari wa 14,
there is a king called Joash in that place.
kuna mfalme anaitwa Yoash mahali pale.
Joash knew that the prophet of God, Elisha, is going to die.
Alifahamu kwamba nabii wa Mungu Elisha anaenda kufa,
And he decided to learn and seek for advice.
na akaamua kumwendea apate ushauri.
When he reached there, he was given instructions.
Na alipofika pale akapewa maagizo,
Take a bow and an arrow.
akaambiwa chukua upinde na mshale, akaambiwa na upige, na akapiga.
Strike! And he did it. And then he was told that is the arrow of God for victory.
Na akaambiwa hiyo ni mshale ya Mungu kwa ushindi.
And then he was told, take other arrows,
Na akaambiwa chukua mishale mingine
strike the ground.
na upige ardhi.
But he was not told how many times.
Na hakuambiwa apige mara ngapi.
Therefore, he was supposed to strike until the time the man of God will say, stop.
Basi alistahili apige mishale mpaka wakati mtumishi wa Mungu atamwambia tosha.
He did it once, twice, and third, he stopped.
Akafanya mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, akawacha.
If you read that statement that is written in that place, the Bible says, the man of God was so angry with him.
Ukisoma pale Biblia inasema kwamba mtu wa Mungu akakasirika naye.
He was so angry. He said, you would have done it 4, 5, 6 times, and you were to destroy the Amorites forever.
Akasema ungepiga hata mara 4, 5, 6, basi ungewashinda Waamori milele.
Hallelujah.
Haleluya.
But now, only 3 times that you shall overcome.
Lakini sasa utawashinda tu mara tatu,
The rest,
hayo mara nyingine
you live a life of defeat.
utaishi maisha ya kushindwa,
Lack of following instructions.
kukosa kufuatilia maagizo.
I don't know who I am talking to today.
Sijui ni nani namuongelesha leo.
I don't know if it is you that is listening to us through media.
Sijui kama ni wewe ambao unatusikia kupitia mtandao.
I want to tell you, your blessings are held by the disobedience that you have been with before God.
Nataka kuambia baraka zako imeshikiliwa na ile kutotii kwako ambayo umeonyeshana mbele za Mungu.
God spoke to you.
Mungu alisema na wewe,
And you know, as you know your name,
na unajua kama vile unavyojua jina lako,
there are things that the Lord told you to be doing for Him in the kingdom.
kuna mambo Bwana alikwambia uwe unamfanyia kwa ajili ya ufalme.
You did it the first time.
Ukafanya mara ya kwanza, ukafanya mara ya pili,
You did it the second time. You got tired.
ukachoka.
Therefore, that is why you are living in a being blessing.
Ndio maana bado naishi katika baraka za pipa.
Hello? That is why you are there.
Hello? Ndio maana uko pale.
God gives you enough for the day.
Mungu anakupatia ya kutosha hiyo siku.
Every day you have enough.
Kila siku uko na ya kutosha,
But you'll never benefit anybody else.
lakini hautafaidi mtu mwingine yeyote
Until you come to a place of obeying God.
mpaka ufike kiwango ya kumtii Mungu,
Because in that obedience, there is your blessings.
kwa sababu katika huo utiifu hapo kuna baraka zako.
That is where He'll open the door.
Hapo ndipo atafungua mlango.
And you know, there is a problem with God.
Na unajua kuna shida na Mungu.
When He wants to test you,
Anapotaka kukujaribu,
He tells you to bless somebody who has a higher thing than you have.
anakuambia umbariki mtu aliye na kiwango cha juu kukuliko,
And then you wonder, what will this mean
na unashangaa hii itamaanisha nini kwa huyo mtu ama kwa yule mwingine ama kwa hii kanisa.
to him or to her or to that church? What is 10 shillings?
Shilingi 10 ni nini?
And the Lord has so many people who have so many money, so much money.
Na Bwana ako na watu wengi walio na pesa nyingi.
God is not looking at the people, He's looking at you.
Mungu haangalii watu, anaangalia wewe.
How many times have God spoken to you?
Mara ngapi Mungu amekuongelesha?
This woman, God spoke to her through the prophet.
Huyu mama Mungu alimuongelesha kupitia nabii.
God wanted to sustain this woman not to die in this famine season.
Mungu alitaka kumweka huyu mama asife hiyo wakati wa ukame.
But the blessings of living were held by obedience.
Basi baraka za kuishi zilishikiliwa na utiifu.
If you give your servant the first,
Ukimpatia mtumishi wako ya kwanza, utaishi.
you live. If you decide your child and yourself, you are better than him,
Basi ukiamua mtoto wako na wewe ni bora kumliko yeye,
you eat the last meal, then you die.
utakula chakula cha mwisho kisha mfe.
Therefore, the determining factor of living was in the woman's obedience.
Basi kila ambacho kiliamua kuishi ilikuwa katika utiifu wa yule mama,
For you to come out of that bin blessing,
ili uweze kutoka katika hiyo baraka ya pipa,
that your family can benefit from what God is doing in your life.
ili familia yako iweze kufanikiwa kwa kila ambacho unafanya maishani,
Your neighbor can be blessed with whatever God is giving you in life.
ili jirani anaweza kufaidika na kila ambacho Mungu amekubariki nayo maishani.
Your friends can benefit in what God is doing in your life.
Marafiki wako waweze kufaidika na kila ambacho Mungu anafanya maishani mwako.
You have to come out of the bin blank.
Lazima utoke katika baraka za pipa
And for coming out of that
na kutoka ndani ya hiyo
is by obedience.
kwa kupitia utiifu.
I don't know who I'm talking to,
Sijui ni nani naongea naye.
but there are very many people who are living with the word of God, holding onto it, but they are doing nothing.
Kuna watu wengi ambao wanaishi kwa neno la Mungu wakishikilia, lakini hawafanyi chochote.
They say, yes, I heard the Lord told me do this.
Ndio wanasema nilisikia Bwana aliniambia nifanye hivi.
But for years and years, closing ear by ear, saying, I was told, but you do nothing.
Miaka nenda mwaka nenda mwaka, ukisema niliambiwa, lakini haujafanya chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
The third level of the blessing in 2 Kings.
Kiwango cha pili cha baraka iko katika Wafalme wa Pili.
Let's go to 2 Kings chapter 4.
Wacha twende katika Wafalme wa Pili mlango wa 4.
And we read from verse 42.
Na tunasoma kutoka mstari wa 42.
A man come from Baal Shalisha, bringing the man of God 20 loaves of barley bread baked from the first leap grain, along with some hands of new grains. Gave it to the people, grain. Give it to the people to eat, Elisha said. How can I set this before 1,000 of men? His servant asked. But Elisha answered, give it to the people to eat, for this is what the Lord says, they will eat and have leftovers. Then he sat it before them, and then they ate and had some left over, according to the word of God from the man of God. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are going to the third level of the blessings of God.
Tunaingia katika kiwango cha tatu za baraka za Mungu.
They are told the basket level of blessing.
Zinaitwa baraka ya kiwango cha kikapu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is the word a man from Cherry, eh? That word, read for me.
Tena akaja mtu kutoka Balshalisha.
Balishalisha. Balishalisha. Hallelujah.
Haleluya.
This man from this place,
Huyu mtu kutoka hapo mahali pametajwa,
he came to the man of God with the full baskets of bread of the first fruit of what he had from the farm.
akaja kwa mtumishi wa Mungu na vikapu amejaza malimbuko ya kwanza aliyopata katika shambani mwake.
And when he brought it to the man of God,
Na alipoleta katika kwa mtumishi wa Mungu Elisha,
Elisha, Elisha says to the man,
Elisha akamwambia yule mtu,
give it to the people to eat.
uipeane kwa watu wale.
But still this man was saying what he has brought is not enough to be eaten by all the people.
Lakini huyu mtu akaona kila ambacho ameleta haiwezi kuwatoshea hao watu wote.
He is asking the man of God, how can I give it? Will it be enough for everyone?
Anauliza mtumishi wa Mungu, nitapeanaje hii? Je, itatoshea kila mtu?
And the man of God is saying, share it to all of the people.
Na mtumishi wa Mungu akamwambia uwagawie watu wote,
Because the Lord says, they shall eat and it shall be enough, and there will be also some leftovers.
kwa sababu Bwana anasema watakula Watatosheka na watabakisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
When you bring everything that you bring as a first fruit in the Lord,
Unapoleta kila unacholeta kama mlimbuko wa kwanza kwa Bwana, malimbuko unapoleta katika nyumba,
you bring it in the house. You open the door for the floodgates of basket blessings in your life.
unafungua mlango kwa ajili ya baraka za kikapu kufurika maishani mwako.
I want to tell you the truth.
Nataka kuambia ni ukweli.
If we are innocent and we do whatever the word of God commands us, there is nowhere else the blessings of God abides like the house of God.
Ikiwa tunatii na kufanya vile ambavyo maandiko ama kanuni za Mungu zinasema, hakuna mahali pengine ambapo baraka za Mungu zitatupata kama nyumba ya Mungu.
First fruit in the house of God.
Malimbuko ya kwanza katika nyumba ya Mungu.
What have you done as the first fruit of the house?
Wewe umefanya nini kama malimbuko ya kwanza katika nyumba?
Let me talk to Mama Shiko because I know she's my friend.
Wacha niongee na Mama Shiko kwa sababu ni rafiki yangu.
When God gave us the first house, that was the first fruit before we get any other thing.
Wakati Mungu alitupatia nyumba ya kwanza kama malimbuko kabla tujapata chochote kingine,
What did we give before God as a redemption of that house, as a first fruit before God?
nini tulitoa mbele za Mungu kama ukombozi ya kukomboa ile nyumba mbele za Mungu?
You got the first car.
Ulipata gari ya kwanza,
You have a second car.
uko na gari ya pili, hata ya tatu uko nayo,
You have a third car. But you did not redeem the first car
lakini haukukomboa gari ya kwanza
because it was a first fruit.
kwa sababu ilikuwa ni malimbuko ya kwanza.
There is something that was supposed to be brought to redeem that car in the house
Kuna kitu ilikuwa inastahili kuletwa katika nyumba ya Mungu ili kuikomboa hiyo gari, kwa sababu ilikuwa malimbuko ya kwanza.
because it was a first fruit. And when we do that, you open a door of the third level of blessings over your life.
Na tunapofanya vile, unafungua mlango ya kiwango cha tatu ya baraka katika maisha yako.
The blessings of leftovers.
Ni baraka ya kusasa.
Hallelujah.
Haleluya.
You eat, you are satisfied, and there is something that you can leave in the granary.
Unakula, unatosheka, na kuna kitu ambacho unaweza weka katika ghala.
Hello?
Hello?
How many people have a bank account here? I'm not going to ask you how much there is. Don't be worried. Just lift your hand up.
Wangapi wako na akaunti ya benki hapa?
Uko na ka account, hata kama ni kadogo kiasi gani.
Usijali, hatutakuuliza iko na pesa ngapi ndani,
But you have opened an account.
lakini umefungua akaunti.
Haya, inua kama uko na account, wacha uoga.
Inua mkono kama uko na akaunti.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But let me tell you something.
Na wacha nikwambie kitu.
If I would be I'm free to tell each one of us, stand and tell us the balance in your account, you will be shocked.
Ikiwa nikiuliza kila mmoja asimame atuambie ni nini imebaki kwa ile akaunti, utashangaa.
Some of our accounts have only the standing money that the bank cannot allow you to withdraw.
Wengine wetu akaunti zao zimesalia tu ile kiwango ambacho hata ukitaka kutoa haiwezi kutoka.
Why?
Kwa nini?
We don't flow in the blessings of leftovers.
Hatutiririki ama tutembee katika baraka za kuweza kuwa na kusasa ama mabakio.
Why?
Kwa nini?
Because every time God gives you the first thing in your life, we don't bring an offering to the Lord as a first fruit.
Kwa sababu kila wakati Bwana anapokubariki kama malimbuko ya kwanza maishani mwako, hauleti malimbuko katika nyumba ya Mungu.
We need to be very honest before God.
Tunastahili kuwa tunasema ukweli mbele za Mungu.
God has blessed you with something that you did not have.
Mungu amekubariki na kitu ambacho haukukuwa nacho.
That is a first fruit.
Hiyo ni malimbuko ya kwanza.
It is the first thing that God has given you.
Ni kitu cha kwanza ambacho Mungu amekupatia.
You did not have it.
Haukuwa nayo na Mungu amekupatia.
And God has given you. It doesn't matter. God is not telling you to bring much, but He wants to see the dedication in you for His word.
Mungu hasemi ulete kikubwa, lakini anataka kuona jinsi ambavyo umejitolea katika neno lake,
That you bring it to the altar as a first fruit.
kwamba uilete katika madhabahu kama malimbuko ya kwanza.
You lay it before God
Unaitandika mbele za Mungu kama kile cha kwanza.
as a first fruit. God, you have blessed me with this thing that I did not have.
Mungu umenibariki na hiki ambacho sikuwa nacho.
It is my first thing that I have held in this form.
Ni kitu changu cha kwanza ambacho nimeshikilia aina hii.
Therefore, I need to give an offering to you
Basi nastahili kutoa sadaka kwako.
and say thank you.
Na nisema asante.
This man came from far,
Huyu mtu alitoka mbali
carrying a basket of bread
akiwa amebeba kikapu ya mkate, akaleta katika nyumba.
and brought it in the house. And the man of God said, give it to the people.
Na mtu wa Mungu akasema, peana kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
God will give you what you can have and give it to others.
Mungu atakupatia kila ambacho utakuwa nacho na upeane kwa watu wengine.
That is true.
Hiyo ni kweli.
Because God called you to be a blessing.
Kwa sababu Mungu alikuita uwe baraka.
How many people here who believes that they have connection with Abraham?
Watu wangapi hapa wanaamini kwamba wameunganika na Ibrahimu?
And what did God say to Abraham in Genesis chapter 12?
Na Mungu alisema nini na Ibrahimu katika Mwanzo 12?
He said this, I will make you a blessing.
Alisema hivi, nitakufanya kuwe mbarikiwa,
I will make you a blessing.
nitakufanya baraka.
Yeah. Whoever will bless you
Atakaye kubariki atabarikiwa.
will be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, this man was made a blessing.
Basi huyu mtu alifanyika baraka.
Therefore, if I am connected with Abraham by the blood of Jesus,
Ikiwa nimeunganika na Ibrahimu kwa damu ya Yesu,
I'm supposed to be a blessing.
nastahili kuwa baraka.
And whoever comes to my life
Na atakaye kuja maishani mwangu anastahili kunawiri,
needs to prosper. Because God has made me a blessing.
kwa sababu Mungu amenifanya baraka.
And that is what I believe.
Na hiyo ndio naamini
To all my daughters and all my sons.
kwa wana wangu wote na kwa mabinti wangu wote.
Whoever connects himself in my life,
Atakayejiunganisha na maisha yangu,
because I know I am blessed of God,
kwa sababu najua nimebarikiwa na Mungu, wewe pia utakuwa baraka.
you will be also a blessing. Wherever you go, you will become a blessing to others.
Popote utakapokwenda utafanyika baraka kwa wengine.
Because where you are connected, there are blessings.
Pale umeunganika kuna baraka.
I am connected in the blessings of Abraham.
Nimeunganika katika baraka za Ibrahimu,
And therefore I become a blessing.
basi nafanyika baraka.
And that is why whoever comes in my life must be blessed.
Ndio maana yeyote anayekuja maishani mwangu lazima abarikiwe.
I'm saying I must.
Ninasema lazima.
Even if you don't want those blessings, they will still come.
Hata kama hutaki hizo baraka zitakuja,
Because I'm connected with the blessings of Abraham.
kwa sababu nimeunganika na baraka.
And then after you receive them, they are not yours.
Na kisha utakapozipokea sio zako.
God blesses you to be a blessing.
Mungu anakubariki ufanyike baraka.
But what will you bless with and you have nothing to bless with?
Na utabariki na nini na hauna kitu cha kubariki nayo?
Because you blocked your finances by not giving the first fruit.
Kwa sababu ulizuia fedha zako kwa kukosa kutoa kile cha kwanza.
You blocked the blessings of your children because you don't want to dedicate the first fruit.
Ulikomesha baraka za watoto wako kwa sababu hautaki kuleta malimbuko ya kwanza.
There is something that God gave you as the first fruit. What did you do with it?
Kuna kitu Mungu alikupatia kama malimbuko, wewe ulifanya nacho nini?
He gave you the first
Alikupatia kazi ya uliopata mara ya kwanza ukiwa kijana.
Did you dedicate that time?
Je, uliweka wakfu ile fungu?
Did you give something for that first fruit?
Je, ulipeana kitu kwa sababu ya hiyo kazi ya kwanza?
You did not do it because you did not know, but today you know.
Labda haukufanya kwa sababu haukujua, lakini leo umejua.
You need to look for something.
Unastahili utafute kitu, ipeleke mbele za Mungu.
Take it before God. Say, in my time of ignorance,
Useme katika wakati wangu wa kutojua niliifanya,
I did it, but now I bring it as my first fruit.
lakini sasa naileta kama malimbuko ya kwanza,
That I may open
ili niweze kufungua
the blessings of my descendants.
baraka za kizazi changu, vizazi vyangu.
When they came to the man of God,
Walipokuja katika mtu wa Mungu,
he did not rob them. When the blessings were brought in the hands of God,
baraka zilipoletwa katika mtumishi wa Mungu,
he said, give it to the people.
akasema peana kwa watu,
That people may eat and then give it to others.
ili watu wale na wapeane kwa wengine.
It is the level 3 of the blessings of God.
Ni kiwango cha tatu ya baraka ya Mungu.
When you are blessed, to bless.
Unapobarikiwa, bariki.
Hallelujah.
Haleluya.
You are blessed to bless. You bless and you don't feel a pinch because you are already blessed.
Umebarikiwa na unastahili kubariki, na ukibariki hausikii uchungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you are blessed.
Kwa sababu wewe umebarikiwa.
You help other people, but you don't feel pinched because you are blessed.
Unasaidia watu lakini hausikii uchungu kwa sababu umebarikiwa.
You travel for others and you don't feel a pinch because you know you are blessed.
Unasafiri kwa sababu ya wengine lakini hausikii uchungu kwa sababu umebarikiwa.
But when you are living in the first and the second level,
Lakini unapoishi katika kiwango cha kwanza na cha pili,
when you give somebody,
unapopeana kitu kwa mtu,
you will sing it for years.
utaimba wimbo huo kwa miaka.
You know, I gave somebody this, I gave somebody this, I gave this, I gave this. Everyone has to know.
Unajua nilipeana hii, nilifanya, kila mtu mpaka atangaziwe ajue.
You know, I'm the one who made this person to be this way.
Unajua mimi ndio nilifanya huyu mtu akafika hapa alipo.
You are still living in the first and second.
Bado unaishi katika kiwango cha kwanza na pili.
The third blessing,
Kiwango cha tatu cha baraka
it is called the basket.
inaitwa baraka ya kikapu.
You are full.
Umejaa, haujali,
You don't care. You become a blessing to other people.
unafanyika baraka kwa watu wengine,
And you don't sing about it.
na hauendi ukiimba kuihusu.
Why?
Kwa nini?
You are blessed.
Umebarikiwa.
You don't need them to bring back to you because you did it to them.
Hauhitaji wakurudishie mkono kwa sababu uliwatendea.
Why?
Kwa nini?
You are already blessed.
Wewe tayari umebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not a debt.
Si deni
You did it to them. That they shall return it to you.
uliwafanyia.
Hello?
Halo,
It is not a debt.
si deni.